Ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ndugu zangu ambao pengine wanasumbuliwa na maradhi au matatizo ya hapa na pale, basi nipende kuchukua nafasi kukuombea wewe hapo kwa Mwenyezi Mungu akapate kurejeshea furaha yako kwa kufanyia wepesi uondokane nayo maradhi au matatizo ya hapa na pale. Ninaongea kwa upole cause kuna taarifa ambayo sio nzuri sana imenifikia hivi punde, ndugu mpenzi mtazamaji. Ni kuhusu kifo cha Rajab. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia mitandaoni kipindi hicho watakuwa wanafahamu kuhusiana na hili. Ni moja kati ya watu ambao waliwagusa watu wengi sana, na baadhi ya watu kuchangia kile ambacho wanacho ili kuokoa maisha yake Rajab. Baada ya kupata taarifa hiyo ya msiba huo wa Rajab, ikabidi tumtafute Flora ambaye before alikuwa ndi mtu ambaye anamhudumia, anamsimamia pia, ili tujue yeye taarifa amepokeaje, pia atuelezee kwa kina imekuwaje kuwaje, pia yeye taarifa amepata wapi. Huyu hapa naomba msikilize mwanzo mwisho mazungumzo yangu mimi na yeye kwa njia ya simu, cause yuko huko jijini Mwanza, yuko hapa Dar, so ilibidi tumpigie simu. Naomba msikilize hapa mwanzo mwisho mazungumzo yake, then nitarudi.
Ninashukuru, ni Flora Lauwo, nashukuru kwa nyie kujali kufuatilia vile ambavyo tunafanya chini ya Nitetee Foundation.
Ndio.
Ni kweli tumepokea habari za msiba wa kijana wetu Rajab ambaye tulianza kumpigania kuanzia mwaka juzi, na tumepokea taarifa hizo leo kwamba amefariki saa 9 alfajiri.
Ndio. Da, pole sana.
Shukran.
Amefariki akiwa mkoa gani, wapi?
Rajabu, sisi kama Nitetee Foundation, unajua baada ya kutokea ile sintofahamu, mtafaruku na familia, ilibidi tujitoe.
Okay.
Lakini tulivyojitoa, tulijitoa tukakwenda kumuona, lakini tulikuwa tunapata taarifa kwa watu ambao walikuwa wanaenda kumuona, na watu waliokuwa wanaenda kumuona mara nyingi walikuwa wakifika pale wanapiga simu, naongea nao, naongea naye akiwa ananiambia mama mdogo njoo nione.
Mko. Ndio.
Lakini mimi kama mimi nilikuwa nahofia maisha yangu kwa sababu watu tofauti tofauti walikuwa wananiambia familia imekukalia vibaya.
Okay.
Kama yule kakake mkubwa niliambia kabisa ananiwinda anifanyie kitu kibaya. Kwa hiyo nikaona wagonjwa wako wengi, kwa hiyo sio lazima mimi niende tena pale kumtembelea Rajabu na familia haitaki.
Du, I see. Ndio. Da, okay. Pole sana.
Kwa hiyo leo asubuhi ndio nikatumiwa message na jirani akaniambia Rajabu amefariki.
Ndio.
Kwa hiyo nikampigia simu nikamuuliza, kwa sababu kwa kweli nilishtuka sana, kwa sababu ni wiki iliyopita tu nimeongea naye, na nikaongea naye kwenye simu ya mtu ambaye alifika pale kumsalimia, akapiga simu akaongea na mimi, baadaye akaniambia Rajabu huyu hapo ongea naye.
Okay, ni kweli.
Lakini nilipoongea na Rajabu alikuwa anaongea kwa shida sana. Kwanza mwanzoni hakutambua ni nani anaongea naye. Nikamuuliza, Rajabu, umesahau yangu?
Ndio.
Akaniambia naumwa sana, kumbukumbu zimepotea.
Ndio.
Nikamwambia mimi ni mdogo Flora.
Ndio.
Akaniambia mama mdogo, nimekukumbuka, mbona umenitelekeza? Nikamwambia Rajabu, nitakuja, ngoja niongee na mama, nitakuja kukusalimia.
Ndio.
Akaniambia njoo tu bana, wakiwa hawapo wewe njoo tu.
Okay.
Nikamwambia Rajabu nitakuja. Nikaongea na mamake.
Ndio.
Mamake akaniambia, nikamwambia mamake naomba mniruhusu nije nisalimie Rajabu.
Ndio.
Akanambia hamna shida, wewe ukitaka kuja utanipigia. Lakini ukweli nilimpigia simu kesho yake zaidi ya mara 4, simu yake inaita tu haikupokelewa.
Okay.
Kwa hiyo nikaona siwezi kwenda kabla wao hawajaniruhusu.
Ndio. Sasa Flora, nilikuwa nataka kukuuliza kidogo. Rajabu amefariki ni tarehe 18 jana, sio? Na we kumbe ni leo alfajiri tarehe 18.
Amefariki leo alfajiri sasa. Ndio.
Na kitu ambacho nilikuwa nataka kukuuliza ni kwamba alikuwa anaendelea kupatiwa matibabu au ilikuwaje kuwaje?
Kama nilivyokuambia awali kwamba kutokea yale yaliyotokea, tangu nimemaliza mimi kumsaidia pale CF hospitali, sikuwahi tena kujua Rajabu anameza Panado, anakula nini, analala vipi, sikuwahi tena kujua kabisa, kwa sababu tulijiondoa kabisa.
Yeah. Ndio. Ndio. Okay. Sawa. Okay. Kumbe mlijiondoa kabisa. Lakini pesa mlikuwa mmeshaikabidhi tayari familia.
Pesa ile tulikuwa tumekabidhi kwa familia milioni 10 na ngapi, Tulibakia hapo hapo, hatukuendelea tena kufanya mahusiano nao wala hatukuendelea kuwasiliana nao tena, na kiwango kilichokuwa kimebaki kwetu cha hela za ambazo alichangiwa Rajabu, tuna wagonjwa wengi ambao wako kwenye taasisi, kwa sababu zile hela zilizobaki kwetu tulizitumia kupangisha nyumba ambayo tuliona kwa namna moja ama nyingine Rajabu angeweza akaenda kuishi kwenye ile nyumba, atoke kwenye ile nyumba ambayo haina mandhari nzuri.
Ndio. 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 Okay. Yeah.
Lakini familia wakaona kwamba hawataki kwenda kumpeleka kule kwa sababu zao wenyewe binafsi walizoziona.
Ndio.
Kwa hiyo ile hela tuliyobaki nayo sisi tulilipa kodi ile nyumba, tukanunua vitu vya mule ndani, kitanda, godoro, TV, friji na vitu vyote vya ndani.
Ndio. Ndio.
Lakini ile nyumba tukawa tumempeleka Asia ambaye yuko kule kwenye ile nyumba mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ndio.
E bana po.
Kwa hiyo na hela hiyo iliyobaki nyingine tulitumia kwa wagonjwa wengine.
Ndio. E bana, kwanza nikupongeze kwa shughuli kubwa ambayo unaifanya, na imani wewe ni moja kati ya watu ambao watu wengi inabidi tuige mfano kutoka kwako.
Shukrani.
Sasa baada ya kujitoa kabisa kwa Rajab, hukuwahi kabisa zile ile kunyapia nyapia kwamba anaendeleaje hali yake hivi na hivi, ulijitoa kabisa ukaka
Hiyo kunyapia nilikuwa naifanya ninapokuwa naongea naye tu kwenye simu, lakini pia kuna vitu vingine vilikuwa vinaniumiza.
Ndio.
Mfano, mtu anaenda pale anakwambia nimekuta Rajabu anaagiza juisi ya shilingi 500 dukani na biskuti.
Du.
Kweli hivyo vilikuwa vinaniumiza sana, nikawa natamani kwa nini hawakuniacha nikaendelea kumhudumia huyu mtoto, kwa sababu nisingeweza mimi kumpa juisi ya 500 yule mtoto wakati watu wamechanga mamilioni ya hela.
I see. Ndio. Yeah, ni kweli. Kwa mtu ambaye alikuwa hafahamu kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua Rajab, cause watu wengi sana na imani walikuwa wanafahamu na walijitoa sana kwa Rajab, wakiwemo wasanii wengine wakubwa, sio?
Ndiyo.
Kwa mtu ambaye alikuwa hafahamu kabisa kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua Rajab, cause sio wote watakuwa wanafahamu.
Ndiyo.
Unaweza ukatuambia alikuwa anasumbuliwa na nini na hivi na hivi, yani kila kitu.
Ndiyo. Mimi nilipomfahamu Rajabu, siku ya kwanza kabisa kumfahamu nilipofika nyumbani kwao, nilimuuliza mamake, akaniambia anasumbuliwa na saratani ya mifupa.
Ndio. Okay.
Nikamuuliza hana maradhi mengine, akaniambia hana maradhi mengine yoyote. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, ile imani, nilianza kumhudumia hata bila kuvaa gloves na nini na nini.
Ndio. Ndio.
Lakini kadri alivyozidi kukaa alizidiwa. Siku moja nikamchukua nikampeleka hospitali.
Ndio.
Alivyopimwa ndio wakagundua, nikaambiwa kwa sababu alianza kufuatilia faili lake alivyokuwa yuko Uganda, ndio wakagundua hana saratani ya mifupa bali ana saratani ya damu.
Ndio. Okay. I see.
Ndio. Kwa hiyo baada ya kugundua na saratani ya damu, tukawa tunajaribu kufuatilia madaktari watuambie nini kinachoendelea sasa, kama anapelekwa India kama familia walivyosema. Ndio ikatokea huo mtafaruku, tukawa tumejiondoa, hatukuendelea tena kujua Rajabu ana matatizo gani mengine.
Okay, lakini kwa kipindi kile mi nahisi kama taratibu za kwenda India zilikuwepo, sio? Kwa sababu na nilikuwa naona watu wamejitoa sana.
Ile taratibu za Rajabu kwenda India zilikuwa ni familia.
Ndio.
Unajua, unapomkuta mtu mgonjwa anapokuhadithia anavyoumwa, anakwambia mimi nimeambiwa siwezi kupona mpaka nifanye nini, niende India.
Ndio. Okay.
Na kama unakumbuka zile interview zetu za mwanzo, familia wenyewe ndio walikuwa wanasema kwamba anatakiwa kwenda India.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Aisee, shukran sana kwa ushirikiano wako dada yetu. Mimi na kuombea tu kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa moyo huo huo wa kuendelea kupambania maisha ya watu wengine.
Hakuna neno, tuko pamoja. Asante.
Asante sana. Uko Mwanza eh?
Niko Mwanza, lakini bado niko Mwanza, ila naumia tu kwa sababu siwezi kwenda kwenye msiba.
Mm. Kwa hiyo kwenye msiba huwezi kwenda. Na swali langu lilikuwa ndo hilo hilo kukuuliza.
Kakaangu, napenda maisha yangu.
Ndio. Kwa hiyo mmefikia huko hata kwenda tu kusabai msibani ni shida.
Wewe kama walikuwa ni watu wema kwangu, tunajua wangeweza kunipigia, dada, asante kwa kile ulichokifanya leo, msiba wa Rajabu umetokea na ratiba iko 1 2 3.
Okay, kwa hiyo hata msibani utasogea. Kozi hilo pia ndio lilikuwa swali langu ambalo nafuata.
Kisubutu kwenda, mimi napenda uhai wangu na napenda watoto wangu wengi zaidi ya 200 ninaowahudumia, bado wananihitaji. Huwezi kujua kule msibani watu wamejiandaa vipi.
Okay. Aisee, shukran sana dada Flora. Mi naomba nikuache uendelee na majukumu mengine ya kusaidia watu wengine ambao hawajiwezi, na sisi tutaendelea kuwa nawe bega kwa bega.
Shukrani kaka.
Kaka.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Una lipi la kusema juu ya taarifa hii? Niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo, ni middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya chamana zaidi. Mwenyezi Mungu awape nguvu watu wote ambao wameguswa zaidi na msiba huo, kuanzia mama marehemu, kaka, ndugu, jamaa na marafiki wa karibu, pamoja na wale wote ambao wameguswa zaidi na msiba huo. Bye bye, till the next time.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?